Hapa leo kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya mwenendo wa ugonjwa wa homa ya dengue hapa nchini, hususan katika mikoa yetu miwili hii ya Dar es Salaam na Tanga ambako tatizo hili ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lengo ni kuwafahamisha wananchi kupitia kwenu wanahabari kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu na kuwakumbusha mambo muhimu ya kufanya katika kuudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo kufuatia tamko letu ambalo nilitoa tarehe 10 Mei 2019 kule Dodoma, tumeona ni vizuri tuendelee kutoa taarifa ya hali ya ugonjwa huu kwa sasa na pia tuwape update ya hatua ambazo serikali imechukua katika jitihada za kuudhibiti ugonjwa huu. Hadi kufikia jana tarehe 15 Mei 2019, jumla ya wagonjwa ambao wamepimwa na kuthibitika kuwa na ugonjwa huu kwa kupitia vipimo vyetu mbalimbali hasa hizi rapid tests, tuna jumla ya wagonjwa 1901 kwa ujumla wake kuanzia mwezi Januari mwaka huu wa 2019. Na kati ya hao wagonjwa 1901, wagonjwa wengi wameripotiwa kutoka Dar es Salaam ambapo jumla yao ni wagonjwa 1809. Tuna wagonjwa 89, hawa ni kwa ujumla ambao wameripotiwa kutoka Tanga, mmoja kutoka Singida, mmoja Kilimanjaro na mmoja kutoka Pwani. Taarifa tulizonazo ni kwamba huyu mmoja mmoja wa Pwani na Kilimanjaro ni wagonjwa ambao wametokea Dar es Salaam. Lakini kwa bahati nzuri niseme kwamba mpaka sasa hivi hakuna vifo zaidi vilivyoripotiwa tangu kutokea ugonjwa huu, ukiacha vile vifo viwili ambavyo tulivitolea taarifa kwenye taarifa yetu ya tarehe 10 mwezi Mei, ambapo pia tuliainisha kwamba inawezekana walikuwa na ugonjwa wa dengue wale wawili waliofariki, lakini pia walikuwa na magonjwa mengine ambayo bila shaka yalikuwa yamechangia katika vifo vyao. Kwa hiyo takwimu za ugonjwa wa homa ya dengue kwa kipindi cha hizo siku 9 tangu kutoa tamko la wiki iliyopita ni kwamba tumepata wagonjwa wapya 674 sawa na wastani wa wagonjwa 75 kwa kila siku. Kwa hiyo hii idadi kwa kweli inaongezeka ukilinganisha na wastani wa wagonjwa 32 kwa siku ambao tuliwapata mwezi Aprili. Na inawezekana kabisa hili ni ongezeko halisi kwamba ugonjwa huu unaongezeka, lakini pia tunatambua kwamba ongezeko hili linachangiwa pia na kuongezeka kwa uelewa kuhusu ugonjwa huu kwa wananchi walio wengi wenye dalili za ugonjwa huu, na hivyo wanajitokeza kupata huduma za uchunguzi ambazo nazo zimeendelea kupanuka kwenye vituo vyetu katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa mfano idadi ya vituo vya serikali vinavyopima ugonjwa huu wa dengue imeongezeka, ambapo kwa sasa tuna jumla ya vituo 19 ukilinganisha na vituo 7 vilivyokuwepo awali. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikachangia namba kuongezeka. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, nipende kuwakumbusha tena kuwa ugonjwa huu wa dengue unaenezwa na mbu wa aina ya Aedes ambaye tunamtambua kwa kuwa na yeye mwenyewe ni mbu mweusi lakini ana madoadoa meupe ya kung'aa, ambaye hupendelea kuuma hasa wakati wa asubuhi, mchana na jioni. Hili ni muhimu ili watu wachukue tahadhari ambazo zinaendana na tabia ya huyu mbu. Na kwa maana ya dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa ya ghafla, kuumwa na kichwa hususan sehemu za macho, maumivu ya viungo na uchovu. Na dalili hizi huweza kujitokeza kati ya siku 3 hadi siku 14 tangu mtu alipoambukizwa virusi vya homa ya dengue. Sasa hizi dalili nazo ni muhimu kwa sababu yako magonjwa mengine ambayo nayo yana dalili zinazofanana na hizi. Kwa mfano ukiwa na malaria, ukiwa na mafindofindo, unaweza pia ukawa na dalili za kama hizi za dengue. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutofautisha hapo. Kwa hiyo wakati mwingine dalili za ugonjwa huu zinaweza kama nilivyosema kufanana sana na dalili za ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine. Hivyo basi wananchi wanaaswa kuwa makini pindi wapatapo homa na wahakikishe wanakwenda kupata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze kufanyiwa uchunguzi stahiki na waweze kupatiwa tiba sahihi. Aidha, mara chache hutokea mgonjwa ambaye ana maambukizi ya virusi vya homa ya dengue akawa amepata vipele vidogo vidogo, lakini pia anaweza akafikia stage akawa anavilia damu kwenye ngozi, na wengine pia wakawa wanatokwa na damu kwenye sehemu za fizi, mdomoni, puani, kwenye macho na pia kwenye njia ya haja kubwa na haja ndogo. Niseme tu kwamba katika mlipuko huu tulionao kwa sasa, miongoni mwa wagonjwa ambao wameripotiwa, hakuna mgonjwa ambaye ameripotiwa kuwa na dalili hizi za ugonjwa mkali zaidi wa dengue. Kwa hiyo wengi wanakuja na zile dalili za awali ambazo zinafanana na malaria. Ndugu wanahabari na wananchi, ugonjwa huu unapimwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, ambapo serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa vipimo vya ugonjwa huu, na niwatake watoa huduma za afya wote na wananchi watambue kuwa si kila homa ni dengue. Hivyo chunguza au chunguzwa maradhi mengine ulionayo na wataalam kwenye vituo vyetu vya huduma kabla ya kusema kwamba hii ni dengue. Mpaka sasa vituo vinavyopima ugonjwa wa homa ya dengue kwa Dar es Salaam ni pamoja na Muhimbili, maabara kuu ya Muhimbili, hospitali ya Amana, Temeke, Mwananyamala, Sinza, Vijibweni, Mnazi Mmoja, Lugalo, Mbagala, FFU, Ukonga. Kwa Tanga vituo vinavyopima ni pamoja na Bombo na pale Horohoro. Na pia kwa mkoa wa Pwani kuna vituo ambavyo vipo Tumbi, Mkuranga, Utete, Rufiji na Mafia. Lakini pia kuna vituo vinavyopima katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Manyara kama Sentinel sites. Aidha, natambua vipo pia vituo binafsi vinavyotoa huduma hizi za upimaji. Katika mikoa mingine ufuatiliaji wa karibu unaendelea, na kama nilivyosema awali, kwenye mikoa mingine hatujapata wagonjwa wenye dalili za homa ya dengue ambayo ukiacha hii ambayo nimeitaja pale mwanzoni. Kuhusu vitendanishi au vipimo, zile test kits, nipende tu kutoa taarifa kwamba maabara yetu kuu ya taifa ya afya kwa sasa hivi ina test kits zile 43 ambazo zinaweza kupima wagonjwa 430. Hizo zipo kwenye maabara yetu, na hii ni baada ya kusambaza, walikuwa na idadi kubwa zaidi, walishasambaza test kits 156 katika vituo mbalimbali ndani ya nchi. Lakini niseme hizi test kits tunaziita rapid test, kwamba ni kama uchunguzi wa awali, lakini maabara yetu kuu ya taifa ina uwezo wa kupima kwa uhakika kwa kutumia kipimo kinachoitwa DNA PCR ambacho tunacho kwenye maabara yetu kuu ya taifa. Niseme pia kuhusu upatikanaji wa hizi test kits kwamba kupitia bohari yetu ya dawa MSD, test kits 200 ambazo zitakuwa na uwezo wa kupima wagonjwa 2000 zipo na zitasambazwa mara moja kwenye vituo vya afya vya serikali. Na hapa ni washukuru wenzetu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambao nao wamechangia kwenye hili. Nipende kuwafahamisha pia kuwa serikali imeagiza vipimo vingine vya kupima wagonjwa 30,000. Kwa hiyo hapa tunazungumzia test kits karibu 3,000. Na kati ya hizo test kits 200 ambazo zinaweza zikapima wagonjwa 2,000 zitapatikana leo hii na zitasambazwa kwenye vituo vya Dar es Salaam. Na kits zingine 2,800 zilizobaki zitawasili haraka kadri ambavyo itawezekana, ambazo nazo tutazisambaza katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katika mikoa mingine ambayo ina matatizo haya. Nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya umma vinakuwa na test kits za kutosha ili kuweza kupima ugonjwa huu. Niwakumbushe tu tena kwamba ugonjwa huu Hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja mpaka sasa, na ni watahadharishe wanaoendelea kutoa taarifa za upotoshaji kuhusu tiba ya ugonjwa huu kupitia mitandao ya kijamii. Nadhani tujitahidi sana kusikiliza serikali inasema nini kuhusu.